Mamangu. Huyu si Morata huyu? Ha! Amepatwa na nini? Ha! Walimwengu hawa. Amefanya nini? Ha! We Morata wewe. Ha! We Morata. Ha! Morata amepatwa na nini wewe? Mungu wangu. We Morata wewe, umepatwa nini jamani? Wewe, we Morata wewe. We Morata, umepatwa nini? Wewe. Mungu wangu. Jamani. Amepatwa na nini huyu binti? Mbona alikuwa ni mzima tu? Haki ya Mungu. Walimwengu hawa. Morata kawakosea nini? Mbona amemfanya kuwa hivi? Aisee, hadi nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Nimeona macho yangu au kazi ipo. Yaani hapa hata siamini kwa kweli nilichokiona. Wewe kaka vipi?
Yaani umekaa unamkimbiza chizi?
Wewe sio chizi.
Yaani dada yangu kweli unakaa unamkimbiza yule chizi?
Kaka, huyu sio chizi, mimi namfahamu. Anaitwa Morata huyu. Yule ni ndugu yangu kabisa. Tumeishi katika kijiji kimoja. Nashangaa namkuta katika haya mazingira. I say, walimwengu.
Sikia nikwambie dada yangu. Umeona? Yaani usi unamuonaga onaga tu. Sio unaposema ndugu yako unakuwa unanichanganya. Kama kuna uwezekano wa kumsaidia huyu dada, naomba umsaidie.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ngoja nijaribu kuwatafuta nyumbani kwao zake.
Watafute kabla hajaondoka, maana akai sehemu moja yule. Akai sehemu moja. Unaweza kumkuta hapa, utaenda kukuta kule, yupo kule, haeleweki.
Jamani, hata siamini.
Hebu jaribu kuwatafuta hapa, unaweza kupata ushirikiano, ila huyu yuko hapa na anapolala. Umeona kwa pale vile, ukiingia kwa hapo.
Mama! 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 Njoo mama. Tulia Morata.
Mwanangu amekuwaje?
Yaani mama, tumemkuta tu kwenye hii hali alionayo hii.
Mwanangu ametoka hapa akiwa mzima. Inakuwaje aje na hii hali?
Mama, sisi tumepigiwa tu simu kuwa Morata ameonekana na hali mbaya sana. Ndio kama unavyomuona hivi.
Chilo. Unaonaje tukumtafuta Leki?
Sawa.
Fanya haraka mwanangu, fanya haraka mwanangu, naona anataka mbona anataka kuharibikiwa.
Pigia Leki.
Yesu wangu, Yesu wangu. Nisaidie mshikilie huko.
Hey, halo. Leki.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri zaidi, japo anahitaji muda mzuri wa kupumzika.
Dokta, kwani mgonjwa anasumbuliwa na nini? Na kwa nini anakuwa kwenye wakati kama huu?
Kwa sasa tumeshachukua vipimo, hivyo tunaomba muda kidogo. Baada ya muda tutawapa majibu yenu. Lakini kwa sasa, ndugu zanguni, ningeomba tumwache mgonjwa apumzike ili aweze kupata upepo.
Sawa dokta, nashukuru.
Okay daktari.
Ndio.
Vipi majibu ya Morata yamefikia hatua gani?
Majibu ya Morata yako tayari.
Yako tayari?
Ndio.
Basi fanya utaratibu, yanikute ofisini.
Basi sawa.
Haina shida. Okay, sawa.
Wazazi wangu,
Na
tumefanya vipimo vya mgonjwa wetu na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunabaini tatizo linalomsumbua, lakini vipimo vinatuonyesha kwamba mgonjwa wetu hana ugonjwa wowote.
Unasemaje? Yaani hana ugonjwa wa aina yoyote? Kivipi? Yaani mtu tumemtoa nyumbani kumleta hapa kwako, hajui hili, hajui lile, halafu niambia hana ugonjwa?
Na sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunabaini kila kitu, vipimo vyote tumefanya, na ukizingatia huyu ni mfanyakazi mwenzetu mahali hapa, lakini tumebaini kwamba ni mawazo tu ambayo alikuwa anamsumbua, alikuwa na mawazo yaliyopitiliza kiasi kwamba yamemfanya kupoteza kumbukumbu zake.
Mawazo?
Ndiyo. Na suluhu pekee ya hili ni kuhakikisha kwamba anapata muda mzuri wa kupumzika na kupata vitu ambavyo vinaweza kumpatia furaha.
Ko hakuna uwezekano wote ule wa kupata dawa hapa kwako ya kuweza kurejesha ile furaha yake aliyonayo? Maana nimejua ugonjwa wake kwamba anahitaji kupata furaha. Kwa hiyo yawezekana mkawa na dawa ya kuweza kurejesha hiyo furaha yake.
Dawa pekee ni kama tulivyotoa maelekezo. Kikubwa ni waombe tu wazazi wangu kuzingatia maelekezo yote ambayo tumeyatoa mahali hapa. Mgonjwa wetu anaweza kupata kurejea kwenye hali yake ya kawaida na hatimaye akawa vizuri kabisa.
Wazee wangu, kama jinsi alivyosema daktari mwenzangu, kikubwa ni kumtafutia mahala pa kuweza kumfurahisha zaidi, au kuna sehemu ambapo panaweza pakarudisha furaha yake.
Sasa daktari, unajua hapa sielewi chochote. Kwa sababu ipi? Unaniambia kwamba nimchukue nimpeleke sehemu ya michezo, sehemu ya furaha yake. Wapi? Mimi kazi yangu nyumbani ni kuhakikisha chakula ndani kimo kinapatikana, lakini pia yule ni mtu mzima. Kama kuna sehemu za furaha anapajua, anapohitaji kwenda hatujawahi kumzuia popote kwenda. Akiamua kwenda naenda, akirudi ni mtu mzima yule. Sasa mimi hapa ninawaza, najiuliza maswali yangu kwamba nimpeleke sehemu gani ambapo sipajui na ni mtu mzima anapajua yeye.
Ni kweli yaweza kuwa pengine hujaelewa, lakini kwa kifupi ni kwamba ni kama nilivyotoa maelekezo pale. Tunapozungumzia sehemu ambayo ni tulivu, ni kuhakikisha kwamba anakaa mazingira ambayo hayana kelele, hawezi kupata vitu vya kukaa vinampa mawazo mengi, lakini pia na kuhakikisha kwamba mnampa vitu ambavyo vinaweza kuwa vinampa furaha. Yaani yeye anahitaji akae kwenye mazingira ambayo hawezi kumuongezea mawazo kwa aina yoyote ile. Yaani ndio maana yake.
Mimi ninajua tumemleta hapa atibiwe apone. Tena kumbe tunaondoka naye.
Basi tunashukuru kwa majibu mazuri.
Asante sana mzee. Asante sana.
Asante sana. Zingatia yale tuliyotoa maelekezo eh. Mama,
Usihuzunike sana mama. Tutakuwa tunawajulia hali kwa sababu ni mwenzetu pia.
Naomba mzingatie kwa yale tulipa maelekezo.
Yeah.
Sawa.
Mzee wangu pamoja na mama hapo, kutokana na hali ya huyu bibie jinsi ilivyo, mimi naomba mniruhusu nimchukue nimpeleke hospitali. Nawaombeni sana wazee wangu.